Akiwa na mumewe. Dada huyu tulimaliza miezi mitatu, tulienda naye, alikuwa mjamzito, Mungu akamjalia akajifungua salama. Tukapata mstari mmoja, tukampa muda wa miezi mitatu. Muda wa miezi mitatu timia na mumewe, yeye tukapata mstari mmoja, mumewe mstari ukawa wiki. Mimi na yeye tukawa tumefunga mkataba, kwa maana mimi sina habari naye na yeye hana habari na mimi, lakini ananitembelea na leo tena akanitembelea. Lakini alikuja na mambo mawili. Moja, ananambia ameendelea kufanya uhakiki wa afya yake, na ni jambo zuri. Kama hali na kuruhusu, unaweza ukajiwekea utaratibu kila baada ya miezi mitatu au miezi sita au mwaka unakwenda kufanya vipimo vyote kuweza kujua kipi kimeongezeka, kipi kimepungua, ili ujifanyie tathmini ya afya yako, uone kipi unastahiki kufanya, kipi haustahiki kufanya. Sasa alivyokwenda kwenye viral load, na viral load ni neno la Kiingereza, si lugha yetu wa Bantu au Kiswahili, hapana. Ni mzigo uliokuwa ndani ya damu. Na hapa ni vizuri tukapafahamu vizuri. Watu walianza kuangalia, je, mwili una taarifa yoyote au mwili umetoa ishara yoyote? Unapopima kipimo cha mistari miwili, maana yake unataka kukagua mwili wako umetoa ishara gani. Hapa kuna maswali mengi sana kwa mtu ambaye yuko madhubuti. Ana maswali mengi ya kumuuliza daktari au kumuuliza mtu wa maabara. Tatizo kubwa barani Afrika ni watu wanaamini kile walicholetewa au walichopewa na wahusika. Kwa mfano, Irani wao walipoambiwa tunawasaidia walikataa. Lakini nchi nyingi barani Afrika kila kinachokuja ni lazima wapokee, kwa sababu wataalamu wao, uwezo wao sio rafiki. Na mbaya zaidi, ukiwaambia ukweli wanaweza kukubambikia kesi, unaweza kufanyia lolote ile, kwa sababu unachotakiwa kufanya ni kuwapigia makofi na kuwaamini wao ndio wanaweza, wana kila kitu. Na msifikiri ni Tanzania tu, Afrika iko hivyo. Afrika lazima uwe na domo kiasi, uchague ya kusema, kwa sababu ukisema ukweli unaweza ukakuletea shida kweli kweli, kwa sababu tu umesema kweli. Sasa ni vizuri zaidi tukafanya tunachojua na tukajua tunachofanya. Sasa mgeni wangu huyu, dada yangu huyu, rafiki yangu huyu, shemeji yangu huyu, huwa anatembea na mumewe. Mumewe anamwambia uliza maswali kwa T.R Msigwa. Lakini nukta, tuko kwenye viral load. Lakini kwanza ni kuangalia, je, mwili wako umezalisha nini au umetoa ishara gani? Hatua ya pili ni kwenda kuangalia kiwango cha kinga kinacholinda mwili wako. Hapo ndo utatizama CD4, CD8 na mengineo mengi utayatizama ili uone kuna kitu gani. Lakini mwisho lazima utizame kinachodhuru mwili au kilichoharibu mwili au kinachoendelea kuharibu mwili ni kitu gani, kwa sababu damu haitakiwi kuwa na mzigo. Ndio maana ikaletwa mashine yenye uwezo wa kutazama